Tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutujengea maabara kama sisi wanafunzi. Sisi wanafunzi tunaahidi kwa hatuna cha kuwalipa, ila cha kuahidi ni kwamba tutaongeza, tutajishughulisha kadri tuwezavyo katika masomo. Naamini tutaperform vizuri katika masomo yetu ya science kwa sababu tulikuwa tunahitaji maabara na maabara imetimia.
Chumba hiki kimoja ndo tunatumia kwa practice ya physics, biology na chemistry. Kwa hii itakuwa inatuweka sisi vizuri, walimu waweze kufanya mambo yao kwa ufasaha. Kama mwalimu wa kemia ana mambo yake, anaweza akachukua wanafunzi na kwenda kufanya katika chumba chake.
Maabara ilikuwa kuna changamoto mbalimbali, mfano walimu wanafunzi wanashindwa kufaulu kwa sababu wanafunzi wanasoma kemia walikuwa wanashindwa kufaulu kwa sababu hamna maabara. Kwa sasa hivi maabara imejengwa, tutajitahidi.
Niwaombe sana wanafunzi wa shule hii na wanafunzi wengine wote mnaonisikiliza, tupambane kwenye kusoma. Nchi yoyote duniani sasa hivi inahitaji wasomi. Ndio maana tunazungumzia engineer, tunazungumzia wachumi, tunazungumzia madaktari, tunazungumzia wataalamu wa utumishi na wataalamu wa mambo mengine mbalimbali. Yote inahitaji elimu. Na kwa sasa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa kipaumbele sana kwenye eneo hili. Kila unapokwenda amepeleka fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ya elimu pamoja na miradi mingine ya kijamii. Lazima tukaze buti kwenye suala la elimu. Matokeo ndani ya mkoa sio mazuri sana, lakini tayari wameanza mikakati kwa kushirikiana na viongozi wengine. Tutaendelea kupambana kuhakikisha tunaisaidia Tanga kuleta mafanikio ya kielimu na maendeleo katika nyanja nyingine zote.
Katika changamoto moja kubwa tuliyokuwa nayo ni kutokuwa na uwiano wa walimu katika maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ya Tanga ambayo yana shule zina walimu wengi sana na kuna maeneo ya Tanga ambayo shule hazina walimu kabisa. Kwa hiyo utaratibu nilioweka, nimemwagiza rasi kwamba hakuna mtoto wa Tanga ambaye anatakiwa anyimwe elimu. Walimu ukipangiwa sehemu ya kwenda ndio sehemu ya kwenda. Mwalimu hachagui darasa wala mwalimu hachagui watoto wa kuwafundisha. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, sisi tumeweka msisitizo mkubwa ili katika hawa watoto wa kike wapatikane mainjinia na madaktari na manesi na walimu, na wala msiogope. Na mheshimiwa, tumeweka utaratibu kwamba wale mabazazi wanaowavizia vizia njiani wale, sisi hapa tunaweka mkakati maalum kwamba hatutaki kabisa kusikia mimba za watoto wa kike wakiwa shuleni. Wameletwa na wazazi wao wasome ili wawe madaktari na mainjinia na marubani wa ndege. Watoto wa kike mnaweza mkawa chochote mnachotaka, almradi mjilengeshe kwenye.